Viwanda, huwezi jenga viwanda kama Kenya kwa sababu unajua Kenya ile idadi ya watu ni milioni 55. So ukianza kujenga viwanda, lazima viwanda ni kitu kubwa ambayo inazalisha mali mingi, na kwa kawaida ukianza kutengeneza vitu kutoka kwa kiwanda lazima ufikirie soko kubwa. So ile kitu tumefanya kama Kenya ni kuungana na wenzetu, kama tuna muungano wa Afrika Mashariki, the East African Community, na ile inasema ya kwamba ukitengeneza kitu yako hapa Kenya kutoka kwa kiwanda yako, uko na uwezo ya kuuza karibu inji 8 East Africa. So unaweza weza Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, DRC Congo, South Sudan na Somalia. So ile kitu tumeona, dada yangu Dora, ni kwamba lazima turudi nyuma tujiulize hii kitu tunaita industrialization ni nini, na sisi kama Afrika tunasimama wapi? Na nikitaka tu kukupea kidogo historia ya hapo ni kwamba the first ile kitu tunaita the industrial revolution, ile ndio mambo ya viwanda ilianza mwaka wa 1740, so 1740 hapo United Kingdom ndio tulipata wale watu walianza ufumbuzi ya mambo ya viwanda. That is 300 years ago, miaka 300. Na mambo ya industrialization revolution ilianzia hapo, ikaenda Europe, imeenda Amerikani wakati wa Europa walienda kuishi Marekani. Mambo ya viwanda, what we call industrial revolution, ilitoka Marekani, Europa, imeenda Asia. Saa hii tukiongea mambo ya China, mambo ya India, mambo ya Singapore, Vietnam, Philippines. So saa hii hizo nchi ambazo ninataja zilikuwa na first industrial revolution, zimekuwa na second, third, saa hii wako kwa ile wanaita fourth industrial revolution, ile ambayo tunasema is powered by ICT and artificial intelligence. Lakini kwa nini tuna focus kwa Afrika? Kwa sababu wakati watu wengine wameenda hiyo step 4, sisi Afrika kulingana na takwimu ya dunia mzima, sisi kama Afrika hatuja experience ile kitu inaitwa first industrial revolution. Yaani tunamaanisha bali UK ilikuwa 1740, sisi hatujafika.
Naam.
So kama Afrika tumeendelea kuwa nyuma. Vitu mingi ambayo tunatumia hapa Afrika ni vitu za kuagiza kutoka nje. So saa hii ninaweza kukupea hesabu ya kwamba kama nchi yetu kama hii Kenya, ile vitu tunatengeneza hapa ni 20%.
Naam.
80% ni za kutoka nje. Na ndio tumesema sisi kama Waafrika lazima tujipige cheki, lazima tujaribu, kwa sababu nchi tajiri tuna relationship kubwa sana kati ya nchi kuwa na viwanda na nchi kuwa tajiri.
Naam.